Habari, naitwa Rebecca Gilbert, ni muuguzi katika hospitali ya St. Elizabeth ambayo iko Arusha, kitengo cha tiba na matunzo. Sana sana hususan katika uchunguzi wa saratani ya mlango wa kizazi. Leo saratani ya mlango wa kizazi inasababishwa na kijidudu anayeitwa Human Papilloma Virus HPV. Kijidudu hichi kinaenda kupelekea cells za inaenda kubadilisha DNA cells ambazo ziko katika mlango wa kizazi, na pia hususan hiki kijidudu kinaambukizwa kwa njia ya mgusano wa ngozi, hususan wakati wa kujamiana. Kwa hiyo pia kuna vichochezi ambavyo vinapelekea kijidudu huyu kuambukiza na kusababisha saratani ya mlango wa kizazi. Vichochezi ni kama ifuatavyo. Kwanza kabisa ni ngono zembe. Nikisema ngono zembe ninamaanisha kwamba kufanya kujamiana na watu wengi bila kutumia kinga. Na kinga inazuia kugusana kwa ngozi kati ya baina ya watu wawili kwa ajili ya kuweza kuzuia yule kijidudu asiende kwenda kwa mtu mwingine. Pia inaweza ikasababisha kichochezi kingine ambacho kinaweza ikapelekea saratani ya mlango wa kizazi ni upungufu wa kinga mwilini. Kinga ikishuka lazima inasababisha na magonjwa mengine na maradhi mengine ikiwemo saratani ya mlango wa kizazi, kwa sababu mwili unakuwa hauna kinga inayotosha kupambana na huyo HPV. Na pia kuna uvutaji mwingi wa sigara. Uvutaji mwingi wa sigara unaweza kupelekea kinga ikashuka na mtu akaweza kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo kwa hapa St. Elizabeth tunafanya sana elimu, tunatoa sana elimu, na pia kama kinga imeshuka tunatoa pia matibabu ya kuweza kupandisha kinga ili kuweza kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Na uchunguzi huu tunafanya kila mwaka mara moja. Yaani kwa mwanamke anapaswa kufanya uchunguzi mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo tunafanya uchunguzi huu hapa St. Elizabeth na ni bure kabisa, na tukichunguza tukaona kuna viashiria vya awali pia tunatoa matibabu ambayo ni bure, na matibabu ni mara moja tu, tunatoa matibabu bure kabisa. Na pia mwanamke ambaye anaishi na virusi vya ukimwi inaweza ikampelekea kwa yeye kupata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa nini? Kwa sababu virusi vya ukimwi vinashusha kinga mwilini. Vikishusha kinga mwilini, ina maana tuna askari wale wanaopambana na maradhi mbalimbali wanakuwa wamepungua. Na kama wamepungua, ndio inasababisha sasa kwamba mtu anashindwa, mwili unashindwa kustahimili maradhi yanayokuja ikiwemo saratani ya mlango wa kizazi. Na kwa mwanamke ambaye anaishi na virusi vya ukimwi, lazima anakuwa anajihusisha na kujamiana, na kitu hiko pia kinampelekea kwamba kama anafanya ngono zembe, nikisema ngono zembe namaanisha kujamiana na watu wengi bila kutumia kinga, alafu pia kinga yake ikiwa iko imeshuka, lazima huyo mwanamke anaweza kapata saratani ya mlango wa kizazi. Kwa hiyo ni washauri sana wanawake wenzangu ambao wanaishi na maambukizi, jitahidi sana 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 ufanye uchunguzi huu wa saratani ya mlango wa kizazi kila mwaka mara moja. Hii itakusaidia wewe kuweza kugundua mapema viashiria vya saratani ya mlango wa kizazi kabla haijaenda kwenye hatua mbaya zaidi. Kwa hiyo na uchunguzi huu tukifanya tukagundulika una viashiria vya saratani ya mlango wa kizazi, matibabu tunatoa ni bure kabisa, na tunatoa matibabu ni mara moja. Kama ni viashiria vya awali katika hatua za awali za saratani ya mlango wa kizazi, tunatoa matibabu na ni bure kabisa, na matibabu ni mara moja, na unakuwa uko sawa kabisa, kutoka unapona kabisa. Kwa hiyo ni washauri sana wanawake wenzangu, tujitahidi sana kufanya uchunguzi huu kila mwaka mara moja. Karibu sana St. Elizabeth, pia tunatoa uchunguzi huu, karibuni sana.